Mambo vipi mtazamaji na mwana michezo mwenzangu kutoka makao makuu ya Young Africans, tupo ofisi ya mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika Ally Shabani Kamwe kuweza kuzungumza naye mambo mengi ambayo yamejiri, lakini kwa muda mrefu kidogo hatujamuona. Bwana mwenyekiti, kwema?
Kwema, alhamdulillah. Vipi hali yako bwana?
Fresh, mambo safi
Shukuru Mwenyezi Mungu bwana, kila kitu kiko safi.
bwana, tumefurahi kukuona. Pengine mashabiki wa Young Africans, mashabiki wako walikuwa bwana wanakuulizia, maanake hawajaona kuna siku kama wiki hivi hujaposti. Hatimaye jana umeibuka umeposti kidogo, na leo nafikiri ulipotelea wapi? Labda ulikopo wapi kwa faida yao?
Eti ulipotelea wapi? Nilikuwa tu niko nje ya mitandao ya kijamii kwa muda wa wiki moja, kwa sababu nilikuwa nimehitaji kupumzika kwenye kipindi hiko, kutafakari baadhi ya mambo na nini. Yes, unajua hizi social media zimefanya tuamini kwamba ndio watu wako hai. Lakini watu wanaweza wakaendelea na maisha mengine nje ya social media. Kwa hiyo nawashauri hata na nyie mnaonitazama sasa hivi, unaweza kujipa break at least ya siku mbili, siku tatu, ukaishi maisha bila social media. Ina raha kweli kweli. Mimi nimeenjoy sana.
Ndio. Wewe ni kati ya watu ambao tunaweza tukasema ni rais, tutumie cheo hicho cha watu wenye masimango mtandaoni. Manake kupumzika kwako wiki tumeona kuna watu wanatamba sana. Unadhani imewapa afueni kidogo kuanza kupiga piga kelele na kufurahia labda?
Kwanza unajua lazima uelewe kitu kimoja. Mimi ndio nina set standard ya mabishano. Yani mimi kama sijakuwepo kwenye huo mjadala, huo mjadala hauwezi kuwa na nguvu. Na ndio maana wiki moja ambayo mwenyekiti wa wasemaji nimekaa kimya, mijadala yote imekuwa ni mijadala ya kawaida. Kuanzia leo utakuwa shahidi.
Ndio.
Utaanza kusikia mijadala strong ikiwa inajadiliwa, mijadala mikubwa ikiwa inatoka kwenye football, kwa sababu mtu mkubwa tayari ninazungumza. Mimi sio Kasuku. Mimi ni mwenyekiti wa wasemaji. Kwa hiyo nikisema natakiwa iwe ajenda, watu wanatakiwa wajadili. Kwa hiyo leo tukimaliza hapa, nyie mtakuwa mashuhuda vyombo vya habari kuona namna sasa mijadala mikubwa inakwenda kujadiliwa kwenye vijiwe mbalimbali vya soka, sababu mtu mkubwa amezungumza.
Ndio. Ndio. Maanake umetaja hapo Kasuku. Kasuku tunajua sifa yake ni kupiga kelele.
Kupiga kelele, yes. Na ndio maana hakuna ajenda yoyote kubwa ambayo imekuwepo hapa licha ya Kasuku kupiga kelele wiki nzima.
Ndio.
Kasuku alikuwa anapiga sana kelele hapo wiki nzima. Lakini mwenyekiti nimerudi sasa, ndio mtaanza kuona mijadala ya football inaanza kutoka. Watu wanajadili kwa sababu wanajua mtu mkubwa ameweka neno.
Ndio. Mwenyekiti bwana, watu wanakutizama pale Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika nzima na dunia, wanatamani kusikia statement yako. Manake tuliona Young Africans walitoa statement yao, ile taarifa kwa umma, wakieleza msimamo wao, lakini wiki moja mbele na tunasema wenye mamlaka ya mpira Tanzania kwa maana bodi ya ligi wakatangaza tarehe Mei 15, mchezo utafanyika saa 11 jioni, na nyinyi mlishasema, mlishaweka wazi. Tumeona wanachama sehemu mbalimbali wakizidi kutoa msimamo wao. Wewe sasa kama sehemu ya uongozi, watu wanatamani pengine kusikia statement yenu, ni msimamo ule ule mchezi ama msimamo umebadilika?
Yes, kwanza kuhusu bodi ya ligi. Bodi ya ligi wako na structure yao ya uongozi na wako na msemaji wao. Kwa hiyo mambo yote ya bodi ya ligi yanatakiwa yazungumzwe na msemaji wa bodi ya ligi. Mimi nikianza kuzungumza kuhusu ratiba, kuhusu nini, kuhusu nini, nitakuwa nimeingilia majukumu ya watu na nitakuwa siwatendei haki wanayanga ambao wanataka kunisikia, pengine hawajanisikia muda mrefu, wanisikie. Kwa hiyo tuzungumze mambo tu ya Yanga.
Mei 15 Young Africans itakuwa na ratiba gani timu yako?
Sijafahamu officially itakuwa tuna ratiba gani, lakini siku hiyo tutasubiri mwongozo wa mtendaji wetu mkuu, kwa maana kama ni shughuli ya operation, kama tutakuwa tuko Avic Town kwenye mazoezi, kama tutakuwa tupo kwenye shughuli nyingine yoyote, basi tutapata mwongozo kupitia mtendaji wetu mkuu.
Ndio.
Lakini sasa hivi sina taarifa rasmi kwamba Yanga itakuwa wapi Mei 15. Huko ni kubeti. Tuwe na subira.
Na zile tetesi kusema kwamba mtakuwa na mchezo wa kirafiki kwenda ku
Hapana, hapana. Sio kweli. Yanga Afrika hatuna mechi yoyote ya kimataifa tarehe 15. Hatuna mechi yoyote ya kimataifa. Yes, tuna Tuna ratiba za mechi za ligi kuu tatu ambazo zimebaki. Tuna ratiba ya mechi mbili za kombe la CRDB ambazo zimebaki.
Ndio.
Ndio ratiba za kimpira ambazo club tuko nazo. Ila kuna FIFA break inakuja ambayo kama siku 10 hivi huenda pakatokea friendly match ambazo club ikacheza, lakini kwa hiyo tarehe hakuna mechi ya kirafiki ambayo tumeitangaza mpaka sasa hivi.
Ndio. Najua umechelewa kidogo kuingia ofisini, lakini sisi tulikuwa tumewahi hapa asubuhi na tulikuwa na kikao, tumekuja kuzungumza na wanachama wa matawi ya Young Africans nchi nzima, ni kwa maana wawakilishi wao, viongozi wale walifika, lakini wao msimamo wao umeendelea kusalia, hawatacheza. Sasa kwa mujibu tukiangalia labda kanuni, maanake wanachama ndio wenye timu tunaweza kusema kwa namna nyingine. Ukiangalia manake tunaweza kusema ukiangalia kanuni inaeleza wazi timu ambayo haitafika uwanjani bila sababu za msingi manake itachukuliwa labda alama 3 na magoli 3 atapewa mpinzani wake, lakini pia yenyewe itakatwa alama 15. Tukisalia hapo hapo kwenye msimamo wa wanachama wa Young Africans, Kamwe, hauoni kama itakuwa na athari kwa timu yenu kutokana na msimamo wa wanachama wenu?
Mimi shekhe sio mpiga ramli kwamba ikiwa hivi itakuwaje. Mimi sio mpiga ramli. Ambacho imezungumza kamati yetu tendaji ya Yanga ambayo kimsingi ndiyo chombo cha pili kikubwa cha kimaamuzi kwenye klabu yetu. Kiondoa mkutano mkuu, basi kamati ya utendaji ya Yanga ina nafasi kubwa kwenye kufanya maamuzi ya klabu. Maelekezo ya kamati yetu ya utendaji ambayo yametoka yamekuwa very clear ndugu yangu. Hakuna mahala ambako walibakisha kwenye taarifa yao. Taarifa yao ilisemaje? Kwanza ilielezea kuhusu kupokea maelekezo ambayo CAS wameyatoa kwamba Yanga irudi kwenye mamlaka za ndani kushughulikia jambo lao la Machi 8, kesi ya msingi ambayo Yanga waliifungua, na kamati tendaji ikazungumza kwamba hawana imani na mamlaka za ndani, kwa hiyo jambo lao hawawezi kulipeleka hapa. Lakini la tatu wakasema kwamba mechi ya ligi kuu namba 184, si ndio? Hiyo mechi Yanga hawatashiriki kwa tarehe yoyote ile ukiondoa Machi 8. Kwa hiyo kama kuna mwanadamu anaweza kuirudisha Machi 8 ya mwaka huu, basi Yanga watacheza hiyo mechi. Kama haitarudi kwa maelekezo ya kamati tendaji, maana yake hiyo mechi Yanga hawatashiriki kwa namna yoyote. Na mwisho kamati tendaji ikawa clear kwamba wana Yanga sasa, wana Yanga kwa maana mashabiki, wanachama, wapenzi na wakereketwa wote wa klabu yetu, tutakuwa tayari kuipambania haki yetu ya msingi kivyovyote vile. Kivyovyote vile tutakuwa tuko tayari kuipambania haki yetu ya msingi kuhakikisha tunapata tunachostahili kupata msimu. Hiyo ndio taarifa ya uongozi wa Yanga kupitia kamati ya utendaji. Na wanaoyazungumza wanachama hayo sasa ni maoni yao ambayo yametokea kwenye taarifa na mwongozo wa klabu. Kwa hiyo hakuna kipya wala hakuna kupishana hapa.
Lakini mnayabariki na mnayaunga mkono.
Ni maoni yao ambayo mimi kwanza sijasikia mpaka sasa hivi, sijasikia wamezungumza nini, lakini yanabaki kuwa maoni yao kama wanachama ambao wana haki na klabu hii kwa mujibu ya katiba yetu. Kwa mimi siwezi kukaa hapa kusema maoni haya ni sahihi sio sahihi, ni maoni yao na mwenye jukumu la kuyachuja kama ni sahihi au sio sahihi sio mimi. Tuheshimu maoni yao na tuyaache kuwa maoni yao. Ila wale wanaozungumza kama uliosema, kama ni wanachama kwenye kikao, basi katiba ya Yanga inawatambua hao wanachama.
Ndio.
Yes.
Kamwe bwana, juzi amezungumza mdhamini wa klabu ya Yanga GSM na Salama Jabir, na katika maongezi yake bwana
Sasa unamtamka tajiri kama unamtamka Marco Mzumbe, ndugu yangu. Sema Ghalib Said Mohamed, bilionea, kipenzi cha wanayanga.
bilionea, ndio
Ehe, ndio utakuwa umjenge hivyo. Sema tu amezungumza bana GSM. Huyo ni
bwana amezungumza Ghalib Said Mohamed, tajiri bingwa misimu yote.
ndio.
Mimi nataka
Sasa hapo umeongeza hapo. Umeongeza kodi.
Bingwa wa misimu yote.
Yes, ni mtu bingwa.
Akiona interview akiniomba namba nitampa.
Safi. Muhimu. Safi. Umeona kupitia interview na Salama Jabir ameweza kusema kwamba mwisho wa msimu huu yeye anaamini atamwambia mama Yanga bingwa. Manake sasa ikazua kama nanio yani ile tunasema mjadala, kwa sababu wengine wanasema Yanga inasema haichezi, manake kama haitacheza manake ikipokonywa alama manake itakuwa haina sifa ya kuwa bingwa. Manake tajiri anamaanisha au anaamini Yanga itaenda kucheza, itapeleka timu.
Alama zipi kwa ndugu yangu? Alama za maana alama, unajua unaposema alama, kuna alama za mwilini, kuna alama za barabarani, kuna alama za majengo.
Alama yani kwa maana point ya mchezo.
Mtu anaweza akapokonya hata alama za majengo hapo. Unasema alama zipi?
Alama zile za mchezo kwa maana alama tatu na magoli yale matatu. Manake tayari kama akipokonywa Yanga manake atapoteza sifa ya kuwa bingwa. Kwa hiyo manake tajiri anamaanisha kwamba watu wengine sasa namna ambavyo walifikiria kwamba anaamini timu itaenda uwanjani na manake itacheza, itamfunga Simba Young Africans.
Timu ipi yani, timu ipi?
Itaenda uwanjani na itacheza na Simba na itamfunga na itachukua, manake akishamfunga manake kwa tunavyoangalia pale Young Africans katika michezo ambayo imesalia, of course atakuwa bingwa.
Yes. Kwanza mimi sijafuatilia sana hiyo interview ambayo bosi wetu ameifanya, lakini kitu ninachokiunga mkono cha kwanza ni kweli Yanga atakuwa bingwa msimu wa 24-25. No doubt about that.
Kivipi?
100% Yanga atakuwa bingwa kama ambavyo kanuni inaelekeza, mwenye pointi nyingi zaidi kuliko wengine atakuwa champion. Kwa no doubt Yanga Afrika atakuwa bingwa 2024-25. Hiyo naliunga mkono. Naliunga mkono pia, tutakwenda kumwambia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kauli moja kama wana Yanga, Yanga bingwa tena. Tutamwambia tena mama yetu kipenzi kwamba Yanga ni bingwa. Kwa hiyo tajiri hajadanganya popote. It's true, no doubt 100% Yanga anakwenda kuchukua ubingwa 24-25.
Hamna wasiwasi.
Sasa wewe ndio umechambua kwamba amemaanisha mtakwenda hapa, mtakwenda hapa. No, kauli ambayo unatakiwa uichukue, Yanga bingwa 24-25. Mwandishi yule kwa ile clip iliyopostiwa akawa kama na mashaka hivi. Bosi akamwambia tuliza ball, time will tell. Muda fanyaje?
Utazungumza.
Akamwambia utaona. Kwa na mimi narudia maneno yale yale kukwambia wewe ndugu yangu Isaya Dede na wenzio ambao mmekuja hapa vyombo mbalimbali vya habari, time will tell. Yanga bingwa 24-25 inshallah.
Do bwana, wakati hapo umejificha wiki moja huko mafichoni kwenye mitandao ya kijamii bwana Simba msemaji wao wanatamba sana, wanasema bwana Young Africans wamekimbia, wamemkimbia Elie Mpanzu kibisa wala kwa wamesema hakuna alama tatu bila kumkaba Mpanzu, ndio slogan hiyo sasa hivi. Unasemaje? Kitu gani ambacho unaweza kuwaambia? Ni kweli mnamuogopa Mpanzu?
Kwanza jambo zuri kuhusu hawa ndugu zetu, kila wanavyozungumza kuhusu hiyo mechi sauti zao zinabadilika hivi. Hawazungumzi kwa confidence, ni watu wanaonyesha kama wana wasiwasi hivi. Wakiwa wanazungumza kwamba tarehe hiyo 15 wataleta timu, sauti zao huwa zinashuka hivi. Tutapeleka timu, tutacheza nao, lazima wakabe. Watu wenye confidence wanazungumza kwa sauti ya juu yenye mamlaka kwamba ni hivi ni hivi, no discussion. Sisi Yanga, labda nyinyi waandishi mnakuwa wasahaulifu. Msimu huu 24-25 tumeshamfunga mara mbili, jumla imekuwa mara 4 mfululizo.
Mfululizo.
Kweli uongo?
Kweli, moja ngao, moja ligi.
Sahihi kabisa.